Ya buluu huku nyingine ya kijani. Mlioana una kasuruali kamoja mama na kagauni na kablausi kamejikunja, lakini mkapendana hivyo hivyo, mkaanza maisha katika hali ya tabu. Nakumbuka kabisa kuna wakati mimi tulikuwa tunakaa mwezi hatujui sukari imekaaje. Tulianza mimi mwenyewe na ushuhuda huo. Nimemuoa mke wangu, maisha yangu ya kawaida sana. Sabuni tunayogea ndo hiyo hiyo, tunasafishia vyombo ndo hiyo hiyo. Wewe yani umetoka kuoga unanuka, utafikiri sufuria limepita, kumbe ni mtu kaogea sabuni ya kusugulia masufuria. Nakumbuka mimi kuna kipindi nilikuwa na suruali mbili tu. Kwa tukienda kwenye mikutano ndo hiyo ifuliwe, nyingine ikauke, nyingine uvae, lakini maisha yameenda hivyo. Mke wangu naye alivumilia. Sasa Mungu ametupa neema, alafu ndo uanze kumnyanyasa mkeo. Kweli? Kumbuka mlikotokea. Mke wako huyo hata wakati wa kutoa mahari alikuwa anakutetea. Wanasema ng'ombe nne, anasema jamani, hana hela. Saa hizi ndo anakumbuka nililitetea liboko haramu hili. Yaani alikuwa anafika mahali anabeba majukumu yako. Kuna wengine hata mahali mke wako alikuwa anakusaidia, anazizungusha na kupa wewe ili uzilete nyumbani kwao. Wale wa nyumbani kwao wanasema ha, mke wetu ametukumbuka. Kumbe na mke wako alikuwa anachangia akiwa mchumba,